Right, a very good evening to you. Hoping you've had a fantastic day. As usual, it's Sunday. Hoping you went to church or you went about your business. You had a great day. Welcome to Chit Chat right here on Y254 TV, your favorite youth channel. My name is Philin at Philin Jean on all social media pages. And of course, I'm always with the gang gang right here, ready to help me break today's stories down. I'm going to start with our very own Ronald Royce. What's up? How are you doing?
Ah, what's up?
Black on black, who are you mourning?
Hey, come on. No, I'm good, I'm good, I'm good. Niko freshi barida.
A freshi barida vile inafaa.
At, vile inafaa, at least weekend imeisha. So we are about to get the party rolling. From kesho we are back to work.
Kesho, we're back to work, to the grind. That is the most important thing.
Yeah.
You gotta grind. You gotta pay the bills.
Yeah, as usual.
Muhimu.
Muhimu lazima tuamke.
All right, don't be all too serious. It's entertainment news. Bantu, unasemaje? Leo unajua leo, I didn't get the memo, by the way, people. I did not get the memo. Ronald is all black on black, everything. This one is gray on gray, everything. I'm missing something. Mbona hamkuniambia hii story? Mi niko na white na blue na red.
Sikonde.
I'm just like, hey.
Vile anakaa rainbow. Anakaa tu Christmas tree.
I'm a literal rainbow. And you guys are, anyway.
Inaitwa tu coincident.
Anakaa Christmas tree.
Hamkupanga.
Hatukupanga.
Hamkupanga kind.
Kupanga anything. Yeah.
All right, you had a good week?
Yeah, good week. Mafans bado mpo? Unajua mafans wako bana.
Yeah, wapo. Uh-huh.
Yeah, so Earnest Bantu tumekaa hapa hivi. Kachai ni ile idhaa. Kaa hapo, sit relax uone. Tumekuandalia vitu hata tuwezi sema. Tulia tu uone man.
Atulia one.
Yeah.
All right, acha tulie wapangwe. Now the hashtag is Chit Chat. We are on Facebook, Instagram, and Twitter as Y254. We have a post. Go comment below. Let us know your various contributions to topics we are tackling today. And of course, at Philin Jean, at Earnest Bantu, at Ronald Royce. That's where you find us. And if you're joining us for the first time, we're all about gossip and trending topics that have been making headlines throughout the week. We call it Tea Room.
Yes.
It's officially open.
Now, there, vile Dennis husema Tea Room
Zero is
It's officially open.
is officially open.
officially open.
Now let's sip some tea with our first story right here.
Yeah.
And Rihanna and ASAP Rocky have welcomed a baby boy. Beauty mogul and singer Rihanna and her boyfriend ASAP Rocky welcomed their first child together this week. Rihanna's ex-boyfriend Chris Brown took to his Instagram to congratulate the couple. There you go, congratulations and everything. Even though inafaa ama, like you're supposed to be happy for people when they move, not be hung on your ex like some people who refuse to move on.
Ah, yeah.
But Chris Brown is like, it's okay, it's all good. I'm not, it's all love. Congratulations. All right, Rihanna had so many boyfriends. So many people had, but there she is. Riri as a mommy.
Oh.
Oh, so awesome.
Oh.
Anyway, so every single person has been dating Rihanna in their head for a very long time.
Me included.
People were heartbroken. The moment walisikia Chris Brown, not Chris Brown, ASAP Rocky amefanya ile kitu. Wakenya wakalia, ungedhani wanajua Rihanna in person. Oh my Rihanna.
Hata mimi
Shout out to Don Jazzy. Hakuna mtu alikuwa heartbroken kama Don Jazzy.
Mimi kwanza nililia.
Ay, wui, Rihanna,
nililia ile.
Ai, ameenda.
wui, Rihanna wangu. Rihanna ameenda.
Imagine.
Well, she had a self-delivery. Hakuna mtu amesumbua watu with her pregnancy like Rihanna.
Exactly.
Do you agree?
I know, I know. Alafu unajua the pregnancy, it seems like it took the shortest time. Because Rihanna just got pregnant the other day. Right now, my 9 months imeisha, and now we have a new baby boy in town. So we don't know anyway. I'm also heartbroken. Rihanna ulituacha manze, umetuacha vibaya. Lakini utaoga tu rudi soko, si tuko.
Oi.
Honest, Rihanna hakuwahi buy maternity, nguo za maternity. Alikuwa anavaa bra, ni hivyo
Lakini si unajua
Crop top.
na tumbo iko hivyo nje na anatembea.
Rihanna amekatiwa na watu wengi, lakini ASAP Rocky ni ule msee. Sasa unaona ubaya kukatiwa na masofti, amekatiwa na masofti. Chris Brown ni softi. Hakumpea ba.
Wewe unasema Chris Brown ni softy na Drake.
Chris Brown ni softi. Drake, sasa ndio softi, ule ni softi sasa kabisa.
Ah, manze Chris Brown ako kwa Sophie. Unaweza kumbuka ile black eye?
Chris Brown ni softi. Hii tattoo ndo zinamdua anakaa. Chris Brown ni softi.
Unaweza kumbuka ile black eye?
ASAP Rocky sasa ndo the guy manze. Unaona? Alafu hao watu walikutana si hata walianza kudate. Nilimwona ni Vixen kwa ngoma ya ASAP Rocky Fashion Killer.
ASAP Rocky. Aha.
Kidogo kidogo sijui hao ndo wako kwa ile Dior ama ilikuwa nini, kidogo kidogo buda.
Ball.
Akafanya inaitwa there's some beauty questions they need, skincare routine kwa channel ya
Yeah. Vitu Chris Brown wangeweza do, Drake wangeweza do. Madem wacheni kudate masofti.
Tena kuna masofti, kuna masofti.
What? How do you identify a softie? How do you know this guy is hardcore or ni softie?
Haya, haujui softi? Mimi naweza kutajia masofti kibao sana, unaona?
Tuambie akina Softy nani?
Tuambie masoftie, nataka kujua.
Ukianza sasa, unajua nikitaja na nitaja sasa, unaona? Sorry, Otile Brown ni softi. Otile Brown ni softi.
Chile alikuwa amechill tu alafu unaamua tu like
Otile was just chilling.
Tunakutajia masofti Kenya.
Sawa, taja.
Huyu Kagwe, anaitwa Kagwe nani huyu? Huyu siku hizi alienda gym akaongeza kifua, lakini hata ongeza kifua huyu jamaa ni softi.
Mungai.
Unaona, Kenya kuna tafuta sura ngumu ngumu kama OG. Vitu unaona, hao ndo wanaume, unaona?
Unaona zile sura zinakaa hivi.
Akina Octopizzo, hao ndo the real men bana. Chana hao masofti.
Octo si softie.
Aye, Octo ni hardcore wewe.
Juliani?
Juliani ni OG.
Wa! Ule ni OG, unaona?
Sura ngumu.
Hadi ameprove huko Machakos. Tena masofti wenyewe, masofti. Okay.
Masofti.
Masofti ni wale maboy mnasemanga wako na looks. Boy ako na looks. Manze hiyo look kuna mahali kusaidia jo.
Okay, ngoja kwanza.
Uliza Rihanna atakwambia aje.
Hebu tu nikuulize, wewe si msofti?
Manze mimi ni hardcore, mimi sina looks.
Hauna looks.
Mimi sina looks.
Hii sura yako inaweza advertise kokoto vizuri sana.
Hii yangu manze ni personal. Hii ni personal. Hizi softi. Sasa ukiniweka mimi na Otile hapa. Unaona, ukiniweka mimi na Otile hapa na ni softi. Ama na huyo Kagwe, uniweke hapa mimi na Kagwe, unaona? Unaona?
Wewe ukipatia product ile unaweza advertise poa ni gani? Pengine kuni.
Mimi nataka vitu ngumu ngumu kama githeri.
Ngumu.
Ngumu, vitu kama hizo.
KDF.
Lakini ati vitu softi kama Indomie, leteni Otile huko wa Indomie. Watu wagumu bana.
Ati maziwa hapana, we uji.
Sasa A$AP Rocky ni ule msee, unaona? Unaona venye ule ni manze jo.
Porridge power.
A$AP Rocky umetua roho.
Mama maziwa ametu break.
Bana jo.
Hata wewe bado, hata wewe, nyi wote mlikuwa mna crush ya Riri.
Bana. Ai, kuuliza.
Aya ya ya, wacha tu mazi.
Aha.
Hadi alikuwa ameacha ngoma tukajua sasa tutampata.
Sasa ametuachia tu akina Pritty Vishy. Imagine Pritty Vishy na anataka 2 million.
Ametuachia wa mita 2 bana, lakini ni sawa.
Imagine mita 2. Ah. Sisi maboy. Okay, anyway, A$AP Rocky, congrats.
Richie alisema ni sisi ndio tuko.
Malu.
Hao ndio wako.
Mnataka Riri lakini sisi ndo tuko.
Hao ndio wako bana.
Ah, mazi ametuangusha, ametuangusha.
Mtafanya aje? Ametuangusha.
Eh.
Hao ndio wako bana.
Hamwezi sema hata congratulations.
Unajua A$AP Rocky? Ah, si saa hii.
By the way, congratulations ile ya machungu. Congratulations. Hata ya Chris Brown ya machungu. Wewe uko sure Chris Brown?
Eh, ile.
Uko sure tu Chris Brown amepeana ile congratulations. Ni ile watu walikuwa wanajua lazima tuone Chris Brown atasema nini.
Ah, ngoja kwanza. Hao ma exes wengine wako wapi? Mbona tu Chris Brown ndo alicome up?
Wagani wengine? I don't think she haja date watu wengi.
Si akina Drake, akina nani?
Okay, there's Drake and Chris Brown and that the Arab guy.
The basketballer also. There's another basketballer.
There was the Arab guy, ule the billionaire.
Ule mwanabiashara.
From yali alimfanya akakuwa businesswoman. Naona sasa she's a billionaire.
Ndiye akaacha ball, akaacha ati ball,
Ah,
Akaacha.
akaacha muziki. Yeye niko na ball. Ni venye ligi inaisha leo.
Unajua upate ball na mdomo.
Oh, ligi imeisha nani number 1?
Inaendelea saa hii.
Inaendelea. Man City lakini ichukua.
Oh. Away from football.
Bro.
Unaona wanaume watakangi hizo story. Hakuna mtu anataka timu yake ishindwe.
Definitely.
Zetu hazikuperform.
Chelsea.
Tuko kwa wengine. Tuko kwa wengine on loan, unaona?
Eh?
Watu wa Man U.
Ah, huyu ni Chelsea.
Tuko kwa wengine
Wewe Chelsea. I'm Chelsea too.
Chelsea die hard.
I'm Chelsea too.
You
Shika hapo.
Yeah.
Allah.
Nione kando bana.
Yeah, sisi ni the Blues.
The Blues.
Hata kama tu lose, but anyway.
Hatuku lose number 3, si ku lose.
The Blues will lose.
The Blues wali lose.
Mnaweza mna rhyme.
But
Anywho, we move regardless. Congratulations to Rihanna. Congratulations to either Liverpool or Man City. Mwenye ni Man City.
But sana sana it's leaning towards Man City, exactly.
Man City.
Yeah.
So congratulations to the winner. You know, you did the thing and you deserve to win. All right, now, so we go to another story.
Yeah.
Yeah.
Now, Jalango's employee now demands an apology from Sauti Sol's Bien for mocking his struggles. Media personality and aspiring MP candidate Jalango's employee Morrison Litiema has called out Sauti Sol's Bien for using his photo as a meme without his consent. Litiema demanded an apology from the singer, noting that the meme caused him an emotional trauma since it reminded him of a place he leveled from and will never wish to go back to. He further stated that apart from an apology, he wishes to be paid 5 million Kenya shillings in compensation.
Hii story with hii story.
Wasi wanatafuta do.
Wako bed sitter.
Wasi wanatafuta do.
Unaona?
Wanatafuta do indirect bana.
Ah, lakini uliona mahali boy alikuwa na stay.
So, Morrison Litiema, bro, nyinyi mliona hiyo meme. I don't know, I'm not sure if you have that photo or not.
Yeah.
Alikuwa, mliona akale ka corridor?
Mazima.
Mahali alikuwa analala.
Unajua hiyo place by the way ukiongeza bed because bed is wooden.
All right, let's do this. We actually have a video of him. Let's watch.
Okay.
Let's watch.
Brother Bien, mimi nataka tu waniite niende niongee nao na I demand an apology.
Oh, apology.
Na apology lazima ikuje na compensation.
Compensation.
Kwa sababu inanikumbusha na inazidi kunidrain akili.
Unataka pesa ngapi?
5M iko sawa.
5 million.
Kutoka kwa Sauti Sol.
Sauti Sol ni wazito, hawezi.
Unataka 5 million Kutoka kwa Sauti Sol.
5 million. Sol.
Kwanza hata inafaa bosi wetu apikie tu pe. Ako na namba yake.
Bosi wangu uko na namba ya Bien, you can just call him right now.
Ah ah.
Mpikie tu seme kijana ndio analia hapa.
So from Sauti Sol you need 5 million For the damages.
5M. For the damages, everything, the insults from social media, nini zote for using my image in.
Imetumika vibaya.
Kwanza ilikuwa ilitumika kwa kueneza ujumbe vibaya. Yes.
Ah. So wewe ni 5 million unataka.
5M.
Umeshapata wakili?
Wakili kwa saizi sina, bado na yumba yumba.
Una.
Sasa my
All right. So for those who don't understand what's happening, Anthony Litiema, Bien wa Sauti Sol alimpost when people, okay, so let me start from the way it all started. So when Baba, or rather the aspiring presidential candidate, Raila Odinga was announcing his running mate, which is actually Martha Karua. Shout out to all the women, by the way. Aki announced that alitumia ngoma ya Sauti Sol when they were, you know, the official, during the official launch, they used Sauti Sol song. So according to Sauti Sol, they did not have the consent to use the song. So Sauti Sol came out kusema they're going to sue Azimio for using their song without their consent. Now, obviously, Baba being Baba, he has fans, and they were very upset. Wakaenda they started unsubscribing from Sauti Sol's YouTube channel. So 2,000 people unsubscribed from the channel. Okay, in solidarity, si tunasimama na Baba. So Bien was like, mie mtushtui. So he shared a meme. Yeah, this guy alikuwa kwa corridor na hapo kando kuna choo, right? It was a very small space. Ilikuwa nyumba? Okay, yeah. So kwa hiyo nyumba it was not a very good living space. So akashow ati I'm subscribing from Sauti Sol vile wako. So akaonyesha hiyo picha, ilikuwa tu inaonyesha struggle. So it turned out huyo msee mwenye alitumia hiyo meme, hiyo mwenye alitumia hiyo picha, the photo belonged to Jalango's employee. So that is Anthony Litiema. Litiema naye akakuja kusema watu wameshinda wakimsumbua wakimwambia mbona hausupport wasanii, mbona una unsubscribe from Sauti Sol. He's like, ah, mimi. Just because they used his photo and it had nothing to do with him. So akasema that reminded him of poverty and that is a place he never wants to go back. So because it cost him emotional trauma, he wants an apology, and not just that. He also wants compensation of 5 million bob. That's where we are. Hapo ndio sasa tuko, tumefika. Sasa mmecatch on?
Yeah, tumecatch on.
We're together?
Yes.
Bantu, 5 million.
5 million.
Bro, mtu akikukumbusha mahali ulitoka, akwambia kale ka bedsitter kako kenye kalikuwa, hata si bedsitter, hata bedsitter inakuanga na kitchen area.
Sisi tunajua, si ni watu wa
Hata tuseme single room, haina hata choo ndani, ile yenye mna share choo kwa ploti, that one.
Kitchenette.
Na maybe you used to live that life na ukatoka saa hii uko ume level up kidogo, alafu mtu akukumbusha hiyo maisha, unakumbuka mahali ulikuwa.
Kwani ni mbaya?
Sasa yeye anasema imemkumbusha mahali alitoka na yeye hataki.
Kila mtu ana history, kila mtu ana past.
Sasa yeye hataki.
Ndio, nani ana past?
Yeye hataki.
Unaona?
Amesema imemkumbusha poverty and he does not want that. He wants compensation because wamemtraumatize.
Au yeye anatafuta do. Like for real anatafuta do. One, alafu two, huyo jamaa kuna grudge ile political. Kuna grudge na Sauti Sol ile political. Oh, hii ndio iliendelea na Raila, so ni ile hata mi watajua hata mimi, unaona, ni ile tu grudge. But mi hata ukinikumbusha guys, si tumedu vitu zingine hata huwezi sema juu. Tumedu vitu mbaya, wase wananijua naweza kukwambia. But at the end of the day, saa hii hatuyuko hivyo, unaona? Na hata ukinikumbusha mi husema asanti.
Yeah.
Cause unaona?
Because inafanya uappreciate mahali umetoka.
Hiyo ndio inafanya penye nilitoka. Inamaanisha wenye wako hapo hawataendelea kukua hapo. Inawapea pia hope.
Kuna time itafika pia wata upgrade.
Sasa huyo jamaa mi sioni kama ni big deal. Ama unaonaje?
Lakini sana nasema walitumia picha yake bila kumwambia. Na sasa kutumia picha yake inafanya watu wafikirie yeye hasupport Sauti Sol. Na hata yeye hata imuhusu. Wewe ujipate tu mtu anasema people subscribing how they look like.
Okay, na pia Sauti Sol.
I don't know, but for real though, Why do our maceleb wa Kenya, mbona unaonanga watu wa bedsitter ndo wanakwanga mahaters wao? Because ukiona kila mtu anasemanga in your bedsitter you are tweeting, you are doing this. Sasa pia hiyo picha ilikuwa inaonyesha the same thing.
Naitwaga keyboard warriors ndani ya bedsitter.
Manze hamjui kuna mahaters kwa single. Waambieni tu ukweli.
Wewe hata umeenda.
Na Nairobi sijui hizo tauni zingine. Nairobi manze masingle ni kibao. Watu wana survive kwa masingle Nairobi, si ndio? Na si eti ni kitu ya
Eh.
Si big deal.
kucheka ama big deal, unaona?
Eh.
Nairobi iko hivyo na ni sababu ya serikali mbaya tunakuanga nayo kila siku. Tuko hivyo. So ukicheka mtu atakuwa kwanza BN kwanza ni mtoto wa kipunk, si ndio? Mama yake si ni yule alikuwa anashika bunduki hapa Nancy Baraza, si ni mama BN?
Eh.
Hapana.
Wewe ni mama yake, alikuwa anashika bunduki. Yeah, yeye ni mama yake.
Hapana, hizo ni rumors. Hizo no.
Wewe ni mtu wa kipunk, unaona?
Hapana. Wako tu, they just have the same name. Juu anaitwa Bien Baraza na ule alikuwa Nancy
Yeah, baraza.
Hiyo lazima niangalie vizuri.
Baraza.
Huyu ni jamaa wa kipunk huyu jamaa.
Nataka kuonyesha ID.
Lazima tuonyeshe ID. Huyu ni mtoi wa kisosi, unaona?
Lakini wacha nikwambie, unajua if you look at the story very well, hata sisi we have a history. Na unajua vizuri sana where we are from. Like for example, mimi nilikuwa naishi kwa bedsitter yenyewe. Ifilini umeitaja ati corridor. Ile ulikuwa unatoka kwa kitchenette, ukienda hivi kukaa kwa bed, unategwa na charger, unaanguka na choo. Sasa hizi unajua umebeba githeri. Unaanguka na choo githeri yako, alafu unarudi unaanza kulia sasa kwa bed. That's not a bed sitter. Bed sitter sasa ni ile yenyewe at least there is a kitchenette, kuna choo ndani, alafu kuna karoom kako, mahali kuna bed, alafu sasa kuna meza or anything. Hizi zenye tunaishi, these are single room.
Afili unajua ghetto bedsitter umeomoka. Ukiishi ghetto mzee kwa bedsitter huyo ako level ingine.
Mbona mnaniambia hivyo ni kama sijaishi ghetto?
Like for real.
Mzee mko zile za unajua kuishi. Hata mimi nishawahi ishi ghetto bro. Mtu asikudanganye.
Taja jina ya ghetto. Taja jina ya ghetto venye huko
Yenye, unajua.
venye huko kuambia Kevo Kfos, taja jirani yako Kibira. Hata mimi nakwambia. Na wewe taja jina ya ghetto.
That's a story for another day. Today it's not about me.
Aha.
Today it's about Litiema.
Lithium.
Oh.
Today it's about Litiema. Litiema amekosewa na anataka alipwe 5 million.
But
Lakini pia unajua ukiangalia vipoa, Jalango is involved in this, and Jalango is pro-Azimio, and then Jalango also nani Litiema anawakia Jalango.
Jalango ni boss.
So if you look at it very well, there's some pressure coming up from somewhere.
Wait, so let me ask you guys, do you think this was orchestrated by them? Well, it had to be, because what are the chances that you mse atashare hiyo picha na ikue ni ya waka wa Jalango?
Filini, sikia nikwambie kitu.
You know, you don't think there's a you think it's a coincidence?
There's a conspiracy.
Hapana, hii kitu iko na ile inaitwaje? Kuna msee ako behind it.
Eh?
Unaona kuna msee ako behind it. Hatutaki kusema ni nani juu hatujui, but kuna msee, unaona ni vibaya kusema ni nani na yuko sure, si ndio?
Mm-hmm. Big
But kuna msee ako behind it. Unaona hiyo ni obvious.
Yeah.
Cause kwanza tukianzia mwanzo, mi sioni makosa ya Raila kutumia ngoma ya Sauti Sol.
No, ni hapana, ni makosa.
Raila is a Kenyan na Sauti Sol ni Kenya.
Ni makosa.
Ah,
You can't do that. You have to, you can't just use someone's song without talking to them. You have to.
Ngoma imekubamba, weka tu.
Alafu, but now, so what was explained, they're actually in talks right now. They are lawyers, na lawyers wa Azimio. They are talking about it. They are finding, they are going to find a ground. Ndo waone kama wataelewana. But then now we have K, not KFCB, now he's the MCSK boss right now. Ezekiel Mutua obviously alisema Sauti Sol are part of MCSK, and the moment you sign with MCSK, you sign your rights. So sometimes artists, you have to be very careful with what you're signing. Sometimes you sign things you don't know. So according to Ezekiel Mutua, anasema there's nothing wrong. Any political candidate can use any song they want as long as you are a member of MCSK. You already signed with them, and if MCSK says ni sawa, that's okay.
Hata mimi naweza.
And but then we had Khaligraph just yesterday, the day before yesterday, during an interview yeye alisema ye chezeni ngoma zake. Anasema tu anatoa ngoma zichezwe. Yeye mnataka kucheza, chezeni hata kwa matanga.
Asante OG.
Mnataka wapi?
Omolo ubarikiwe bana.
Cheze.
Omolo ubarikiwe bana.
oh, unajua nani Sauti Sol wana demand for 1 billion.
Eh?
Yes.
Okay, I can neither confirm nor deny
Seriously.
Yes, that's what they wanted.
that. Yo, I don't know. I don't know about that.
Okay.
But ili
But in short, angalia in short, Raila si ako na do. Patia Sauti Sol 1 billion Raila tafadhali. Haya, Sauti Sol na nyinyi toeni hapo 1 billion.
5 million.
Chukueni milioni kadhaa.
Peeni huu mjango.
Walipe.
Story.
Iishe.
It's just simple.
We move on.
We move on.
We move on.
Pesa Raila uko na do, usidanganye una do, uko na do. Wewe hata maisha ikukali ngumu kazi sisi.
Lakini unajua hii beef ilianza kitambo.
Peana do.
Beef between Raila and maybe Azimio, or that was before iko kwa Azimio. Ilianza with Sauti Sol, ODM exactly.
ODM.
Sauti Sol walikuwa wanasema kwa ile ngoma yao bibi wenyewe is a no go zone. They used BBI is a no go zone. So kulikuwa na beef ilianzanga hapo. So it's being extended to now this election.
Okay.
Yeah.
I don't know about that, but we're all about entertainment. So we're going to move on to another story that actually has to do with music. Kwa msanii si rahisi. Omola alituambia, kwa msanii Kenya, it's not easy. Now, Cocos Juma of Sailors Gang, now a member of, rather, I'll take that again. Sailors Gang member Cocos Juma has cried foul over the music industry. In an interview with Plug TV, Cocos accused their former manager, media personality Mwalimu Rachel, of taking off with their 15 million bob, a claim Rachel has since rubbished. Cocos went farther ahead to accuse their former record label of taking advantage of them and ditching them afterwards. And of course, we have videos from Cocos Juma and from Mwalimu Rachel. Let's have a look.
Umesema kwamba kuna kipindi fulani mliibiwa karibu 15 million.
Yeah.
Ni nani aliwaibia?
Ni mwalimu tunaambiwa ni mwalimu juu unajua ukianza sisi tunapiga hii kazi juu ya passionate, so ujuangi tumekuja from underground kiasi kiasi tunaambiwa tunaibiwanga 15 million streaming zetu. Yeah.
Na mliweza kuthibitisha kwamba hizo ni madai ya ukweli ama zilikuwa tu ni uongo ama rumors?
Yeah, tulionyeshwa hadi nini venye nini na hawa wasee fulani walituonyesha. Yeah.
Na mkapata ni kweli mlikuwa mnaibiwa 15 million?
Yeah, ukiangalia streaming zote tunaona kabisa ni tuna Google pia. Yeah.
Na vile mlipata mnaibiwa 15 million, je, mliweza kumuuliza Mwalimu Rachel na maoni yake ilikuwa ni gani?
Tuliongea na yeye pia, yeye akasema izeni nini. Yeah. Pia sisi tunasema hatuna noma na yeye. Yeah.
Kwa hivyo sasa umeshasameheana tu kabisa.
Yeah, tumesameheana. Yaani.
Cocos Juma, you're focusing on the wrong thing. Coming out here and lying about 15 million from streaming sites. Ask any streaming platform. By the time you make 15 million Kenya shillings, yani ni yako kama msanii. How many streams are those? Na umelipa the platforms kati yao? Ati sasa useme umeachwa na 15 million. How many years of doing music will you have done to make that money? How many songs? How many platforms will you have to be on to make that kind of money? So I'm saying all this to say this. Stop lying on my name. You're wasting your energy. Focus on something that's going to help you. You left me to go to a better deal.
We, I told you people, kwa msanii Kenya, it's not for everyone. When but then you are an artist. Mbona uko na kazi? Mbona hutaki kuwa msanii full time?
Let me tell you something with the music. In fact, 20,000 streams, that's when you get a K.
Huh.
20,000, exactly. That's when you get a K. So just do the mathematics on almost all platforms.
On what platform?
Yes, 20,000 streams. That's when you get a K. So just do your mathematics or arithmetic so that you can be able to get to 15 million. Remember, how many years have you been in the game? So these are matters that you have to take into account. So what happens with the Cocos is this guy just lives in a fantasy world. You have to do music with something else. You cannot be able to do music full time. You will have to do music and then you do something.
But kuna watu Kenya wana rely on music 100%.
Yes, it is, but now that gets when you already have roots. Ushakita mizizi, now you can be able to depend on music alone. But now when you're starting, you cannot be able to start with music alone. So Cocos asianze kutudanganya hapa with 15 million. It's possible, but with him, no.
Okay.
Yeah.
Ernest, let's talk about this.
Lakini kwanza
He spoke about their management. After they left from Rachel, they signed with this management record label. I'm not going to talk about the label. Yeah, we know what the label, but sitaki kuongelelea. But so here's the thing, they signed there. But so the point, there was another video where Cocos was like, Wasanii, you have to be careful because when you're signing in contracts, Hamjui mna sign nini. You'll find out that hizo streaming zenyu maybe mnapeana 60%, wanachukua 60, mnapata 40. Hata unapata maybe YouTube and like YouTube in terms of like money that is coming in, maybe unapata 70%, maybe inaenda kwa management, you're getting 30 30, you're five people. Na ngoma si ati inafikanga 5 million always.
Okay, Philina, acha nikwambie.
So they are talking like he was like just complaining like we were okay, alafu we signed with these people, hakuna kitu walitusaidia. So what do you have to say about that?
Okay, acha nikwambie kwanza kitu moja. Kwanza tukienda kabla niendele kwanza Recho mazee anakuanga crush wangu jo. Akifanya homegrown hapa KBC nilikuwa nakuja kumngoja hapa KNT.
Ah,
Mwalimu Recho amesaidia majamaa. Wewe ulikuwa unajua Silas?
no, niliwajua.
Bila Mwalimu Recho ulikuwa unajua Silas? Hizo vitu walikuwa wanaimba ungesikia.
Mi
Yeye ndiye amehype ngoma yao tukawajua. So before kwanza huyu jamani ule anapiganga nduru, yeye haimbangi.
Exactly.
That's unaona yeye upiga nduru.
Wow.
Hiyo ndio trademark, exactly.
It's true.
Hiyo ndio trademark.
Ukiangalia ngoma za Silas yeye yeye ndiye anapiga nduru. Wengine wakiimba yeye ni that's why unaona after group ime break Miracle Baby
Okay. Yeah.
Hawaja break, they're still together.
ni like kila mtu ameenda njia zake saa hii.
Hawajai kuja officially kutuambia.
Si hao wengine wanaimba Mugithi, wengine kila mtu anafanya kitu.
But
Yeah.
Yeye anafanya nini? Nduru utatupigia nduru kwa beat tutasikia nduru.
anapiga nduru.
That's why haimbi. So amegundua wengine ni kama wana earn. Yeye earn kitu. Mtu akamchocha, ulikuwa celeb buda. Enda useme hivi na hivi na unaona 15 million atakupea huyo mama anakuanga na do.
15 million.
Unaona? Sasa amekuja hapa ametudanga. Mazee brother hapana juu.
Abu, nikuulize, hii 15 million is for the whole group ama ni yake peke yake?
No, it's for the whole group.
Mbona
Not him.
But the group.
He was not speaking for himself.
wengine waongee?
He was talking on behalf of Sailors. Juu alikuwa anaulizwa how is life after, Sailors juu ni kitambo hamjatoa ngoma.
Oh, okay.
Feeling kwa muziki ndio mtu akusign.
Akasema maisha imekuwa ngumu, bro. Akasema walitumiwa. Like that record label just used them. They signed their rights without knowing what they signed.
But ndio mtu akusign lazima kuna agreement. Si ndio? Alafu wewe ni underground. Wewe hujulikani na mtu but uko na talent. Mwenye anakusign haezi imba kama wewe but yeye ndiye anaweza kukufanya ukuwe celeb. Unaona hapa ni kama mnasaidiana. So wewe kubali kutumika. Ukishaona umeingiza do yako ndio uanze kutoa kama Lil Wayne.
Tumiwa.
Si Lil Wayne alikuwa anakula 40% ya nani? Ya Birdman.
Ya Birdman.
Birdman anakula 60. Wewe umeona Birdman anaimba? Si ni kutokea na malolipop kwa ngoma za Lil Wayne.
No, but he does rap.
Lakini unaona ana market ngoma ya Lil Wayne, tukajua Lil Wayne. Lil Wayne venye aliona kona do akajitoa akaunda group yake ya kina Drake na kina Tyga.
Akajitoa.
So unaona unafanya hivyo. Sasa huyu jamaa yeye ni venye ana talent. Na anataka huyu jamaa nduru surely Philini, huyu jamaa upiga nduru.
No, but I remember one of their like Siang actually during an interview, si hata hapa tu 854, he spoke about it. Wakasema like everybody brought something on the table, like even during kuandika ngoma. Kwanza hata aliongelea hiyo story ya Cocos. Akasema like every member has a part they play. Si nduru tu. Pia yeye wakiandika ngoma he plays a part. Ana like ndo akuweke kwa group, bro, lazima pia ukuwe kuna kitu unaleta.
Ai, lakini hata ni sawa.
Wewe usikuja useme mimi ndapiga nduru, wakwambia okay sawa, you're now a member. Nah.
But nafaa tukuone unacheki kama Sauti Sol.
They bring something.
Acha nikwambie unacheki kama Sauti Sol. Kuna jamaa imbangi, si ndio? Anaitwa Polycarp.
Eh, ni tunu wa gita.
Anaitwa Polycarp ama nani anapiga gitaa. Huyo jamaa yenyewe unaona hata kama haimbi unaonanga kenye umse anadu. Hao wengine wanaimba. Huyu jamaa mimi sioni kenye anafanyanga. Sasa ila zinaweza endelea bila huyu jamaa.
But anaimba. Polycarp has his own songs. He literally has an album.
But nasema kwa group yeye hupiga tu gitaa. Kwa group haimbangi.
Fancy Fingers. Shout out to Fancy Fingers. And shout out to everybody tuned in.
Yeah.
You are watching Chit Chat right here on Y254 TV. And with that, we're going to take our first commercial right here on Chit Chat. We're going to be back in a few with more.
Tafute group yenye wasa wanaimba.
Y254. Imagine.
Right, thank you so much for staying with us. If you're just joining us right now, you are watching Chit Chat right here on Y254 TV, your favorite yes channel. My name is Philin June, and of course, hang out with Earnest Bantu and Ronald Royce. Mko fiti?
Eh, tuko barida.
Tuko bie.
Tuendelee kusipi chai. Chai ni moto, bro.
Tuendelee kabisa. Mafans bado mpo?
Chai the hottest tea around.
Unajua mafans bado.
Thermos. Tunataka thermos.
Ah, Thermos, bro.
Ah.
You know Thermos is a company. Nyi sijui inakwanga
Ah.
Flask, sema flask.
mbaya. It's a flask.
Sema flask.
Ngoja kwa. I've never known.
For real?
Aya, sema flask.
Sure.
Yeah, it's a company.
Oh, nice, nice, nice.
Na inaitwa Thermos flask. Haitwi tu flask.
Thermoflask.
Hapana, it's a flask because there are many companies that produce flasks.
Yes.
So Thermos is a company.
Vile umenipata leo off guard.
Hao ndio.
Wow.
Anyway, we move. The hashtag is Chit Chat. Now, a couple in North India state are suing their only son and his wife for not giving them a grandchild after 6 years of marriage. Sanjeev and Sandhana Prasad, 61 and 57 years, say they used up their savings, raising their son, paying for his pilot's training, as well as a lavish wedding. They are now demanding compensation, nearly 75 million Kenya shillings, if no grandchild is born within 1 year. All right, of course, we don't have a video for that, but we can still talk about it. Like, so, Ronald, your parents are like, bro, nimekulea hizi miaka zote. You are the only child. Ni nini mbaya? Nimekupeleka shule, tumelipia wedding, we na bibi, umepata bibi, tulilipia wedding, we've given you money to establish yourselves. 6 years. Ah.
Kuna shida ingine.
Unataka tukufe kabla tuone our grandchild. So they are very upset. They literally went to court. They are suing their son. Wamewapea 1 year na bibi yake. Tunataka mtoto ama mrudishe hiyo pesa 75 million.
But there's something else maybe you are not knowing, or maybe there's something that haezi ambia maparo wake. Maybe you just know how nature is. He cannot be able to sire kids, but now he cannot be able to tell the parents because again, as a man, it's always like a demeanor. Yes, so hapo ndio imefika. But then again, maparo mazee msipatiange watu pressure. Sasa huyu ataiba mtoto, itabidi aende matani kuiba mtoi.
Lakini hiyo si, angalia, hiyo si kitu huwezi sema.
Ah,
Ni vizuri useme usaidike, buda. Ni vizuri useme usaidike bana jo.
engine
Inategemea unaambia nani, obvious, lakini mzazi unaweza nasikia wanado, wanaweza kupeleka medical care ukatibiwa ukafanywa nini, ni poa.
Wamefanya hizi stories zote, wamemwambia mimi siwezi invest hiyo pesa yote kwako, nilipia harusi alafu mkae miaka 6 mjazaa, ni nini mbaya na nyinyi?
Yeah.
So India na Africa same WhatsApp group. Sababu mnakaanga kidogo. Kwanza Africa after 2 years they are like
But maybe jamaa anaangalia pia anaona population ya India yenyewe manzee ni mingi.
kuna shida.
Yeye tena anazaa bana. Anaona manzee huku kwetu tumejaa.
Economy ni mbaya.
Economy ndo hiyo. Nizae mtoi hangaike. Unajua kuna watu wanaonanga bila do mzuri siwezi pata mtoi.
But remember, unajua paro wako na do already, hao washa establish kila kitu.
wako na pesa, see that they don't have money.
Yeah. So the thing is, wewe tupatie tu mtu mwenye tunaweza wasaidia kulea. That is where the story is.
They want to come visit their grandson or granddaughter.
Eh.
They just want a grandchild.
But si unaonanga hawa ni wako na do, si ndio? Si unaona watu wako na do wapendi watoto. Ama huja realize hivyo. Watu wako na do wapendi watoi. That's why utaona Sonko mwenye ana watoi wengi ni watatu. Si ndio? Huyo saa yeye huyu amezaa kabisa, huyu ana amezaa. So uje ghetto uone mtu mmoja ana watoi 10 na hata hajui wana survive aje, na wana grow.
Maskini. Basi unajua the
Yeah.
Si ndio?
only source of entertainment when it comes to that ni hiyo. Making babies. That's the only source of entertainment.
Sasa watu wako na pesa kuna venye wapendi.
They can't afford the rest.
No, they have time. They don't have time. They're always
Yeah.
You are always away.
away.
You're working hard.
Unatafuta pesa.
Pesa gani? Already pesa iko na hadi wazazi, pesa iko hapo, hata nisipoenda wera kuna do.
Hiyo ndo isipunguke.
Sasa hiyo ni wera gani?
Lakini
Unajua sasa watu watakangi hesabu ya minus. Once you have money, you have to do everything you can to make sure your pesa i maintain. Juu kuna lifestyle
Sasa
exactly, yeah.
usha
Philin,
Kuna standard.
azoea.
nikuulize. Okay, sitaki kusound vulgar, lakini nikuulize how many minutes that is take ina kutengeneza mtoi, unaona?
Sina waambia kuna shida, huyu msee kuna shida. Hataki tu kusema.
Ni masaa mangapi, unaona? Kuna watu wako busy. Bill Gates kwanza ndiye alikuwa busy kushinda watu wote, si ndio?
Ama
Na ako na watoi. Si ndio?
mapero.
Sasa unashindwa, huyo jamaa ako na kasoro.
Ah ah.
Ama huyo jamaa ni gay.
Ah, sasa wewe ni
True, ama huyo jamaa ni gay, si ndio?
Ah, tufanye.
Ama huyo jamaa ni gay.
Ah, we, harusi ilipangwa, wase walifanya harusi.
What are you talking about? Walifanya harusi, ako married.
Nani alikwambia magay wafanye harusi?
Ah, lakini alifanya harusi na wife, si gay.
Gay wanafanya harusi kuficha white. Sisi ni vitu ziko, si ni vitu tu mnaona. Kwani nyinyi mnatoka society gani?
Mimi honest mi naona hivi. Naona ni Sadi Chata waseni wa DM. Huyo madhe na fathe. Wanipatie opportunity. Nipatie wife ni tuwed naye. Hata itamaliza wiki 2.
Wewe ni mweusi, wanataka mtu mweupe. Rangi yako imekutoa soko. Wewe uko ni India.
Tutapata
Wewe ni India. Wanataka watu weupe weupe.
tutapaka mtoto pond.
Hii rangi yetu melanin kibao bana, hawataki hiyo.
Tutapaka mtoto pond.
Hawataki hizo. But huyo jamaa ako na shida. Cause yenyewe hata raha ya familia ni mtoi. Hata unaona as long as umeolewa ama umeoa, nitakuona katoi hapo kwa hao kakikusumbua sumbua, unaona?
But wao wamekaa tu. Wao wamesema wako sawa.
6 years lakini hata yako na jokes.
Miaka 6 bana wanadu, miaka 6 wanadu.
Na nikuulize, mbona muoni inaweza kuwa wife ndo ako na shida? Mbona mnasema tu, oh, boy ako hivi, boy hawezi zalisha. Boy, mbona muoni maybe bibi yake ndo maybe she has a problem? How kama mjaongea na hiyo angle?
Sababu mi najua mwanaume akiwa anajua bibi yake ako na shida. Mi najua wanaume.
Atakuwa wa kwanza.
Mwanaume akijua bibi yake ako na shida hawezi nyamaza.
Exactly.
Wapi?
Hawezi nyamaza, hawezi nyamaza.
See, okay, let me ask you something. Didn't we cover a story the other day of the couple who were married for over 50 years?
Yes.
The wife died 57 years. The wife died just recently wakiwa sijui 70. Na ndo bwana akapata mtoi akiwa 85 years for the first time in his life. Na ni Uganda. Uganda, bro. It's not sijui wapi.
Uganda wamekulwa na shida waongeangi.
Uganda.
Kenya, buda, Kenya man. Kenya saizi hata mimi nigundue bibi yangu hawezi pata mtoi.
Ile kelele itakuwa kwa hizi streets.
Kwanza ndampimia, nijifanye sijui nini nini. Unaona, as Africa unaona wanaenda kwanza hadi ndaongea hadi na mama yake, madhejo. Kuna venye huku kwangu mambo si poa. Hadi masista zake ndaongea na watu wote wamuongeleshe. Unaona Afrika iko hivyo.
Sasa atafanya aje kaa hawezi pata mtoi?
Na hiyo ni miezi 6 mimi naongelea, si miaka, nakwambia tu miezi 6 na miezi 6 tu ndaanza kuambia.
Miezi 6 ni mingi.
Miezi 6 naanza ku.
Wiki 3 imeshapita.
Ah, ah.
Ah, wiki 3 unaanzanga sasa.
Nyinyi ni kina nani? Who are these people? Like people, we are talking 6 years.
Ah!
We are talking 57 years of marriage.
Ah.
You're talking 6 months.
Azi manze ukiolewa ndio sababu mademu wataki watoto wajaolewa, si ndio?
3 weeks.
Ukiolewa tu hivi zaa, ukiolewa zaa, umeingia kwa hata hiyo ndio security ya ndoa. Ukiolewa zaa. Zaa manze jo. Siku hizi tunakufa tukiwa wadogo bana.
Okay.
We never know man. So,
Huyu hataki kuzaa maparo.
huyu naye hataki kuzaa. Lakini population ya kwao.
Lakini unajua the problem is now the parents wanataka compensation. Pesa yetu mazi tulitumia kwa turudishie.
Mjukuu atadu, saa mjukuu akikaa atarudisha do.
Kukusomesha na kwa harusi. Ah, they'll be happy, they'll be fulfilled because they are old now.
Ah, they'll be happy. Ah.
Anasema sasa nikikufa na sijaiona mtoto na wewe, you are my only son.
Na nimespend do.
What if something happens to you? Ah, shida yao ni wewe uko peke yako. Sasa waliharakisha marriage mbio mbio azae.
Sawa, before ublame mtoto wako,
Sasa yeye wanasema sasa wewe ukikufa na wewe uko peke yako.
Uko peke yako.
hiyo ni damu ya ukoo. Like for real, hiyo ni damu ya ukoo. Mbona walizaa mtoi mmoja? Hiyo ukoo ipendi watoto. Mbona uzae mtoi mmoja like for real kwanza? Mbona uko na mtoi mmoja? Si hatuna maganji tumepata watoi na hatuna madona wana grow. Mbona upate mtoi mmoja?
Si pengine it was a policy that they wanted within themselves. So hata wanataka huu mwingine
Maybe it was tu grandchild.
Hapana.
Maybe wanataka tu hata huyo mmoja.
grandchild. Hata wanataka tu mmoja.
Zi.
I think it's
And there are some Asian countries, by the way, you can't have more than one child. It's low.
yes. China included, of course.
Ai.
There are 1 point,
Sahi.
China, I think so. Yeah, I think in China.
yes, 1.4 billion people.
Sahi ni lo.
Yeah, it's low. You can't have more than one child.
It's low.
So nikiwa na bibi yangu na amenizalia hiyo lo ikuje Kenya. Si ndakuwa na divorce.
Yeah.
Na kuona kupea mtoi na divorce, natafuta mwingine.
You can't do that. You can't, huwezi fanya hivyo, utashikwa. Like they don't play.
Why?
But then do you know China don't play? Like with corruption and all these things, they don't play.
Anything, yeah.
Like they do not play with people.
What?
Sika huku atutaenda ulipane. In China, if you are found corrupt, you are killed. Hakunanga kwenda kotini. Like if you are a corrupt leader, they
In fact, unaambiwanga ujinyonge kabla tukam.
Na ukiekelewa. Cause kama hakuna kotini ukiekelewa na kuna kuanga na masetup.
Hakuna It's a first world country.
Corruption. They don't call as long as umepatikana. Unajua obviously hawezi tu kuchukua like, oh, we're going to do, there have to be investigations conducted.
Yeah, definitely.
They have to be sure you actually did it.
Kuna watu wameuawa kwa vitu innocent, si ndio?
Well, let's tuseme tu bahati yako mbaya.
Lakini for
Sasa bahati yako ikikuja wamesema umeenda, unaenda na unanyongwa, utafanya aje?
unanyongwa.
Sasa ni hivyo. Sasa utafanya aje na
Wanapunguza population ya kwao, acha kutupima.
Because just imagine 1.4 billion people. Billion. See, Kenyans, we are only 50 million, right?
Hata tujafika.
Hata hatujafika. Hata hujafika three quarter, hata an eighth hatujafika.
50.
Sasa ile pipeline kuna jamu ya watu.
Eh, lakini tuko wadogo.
Na pipeline kuna jamu ya watu, huwezi pita hivi.
Tuko wadogo. Eno ngwaro, eno ngwaro.
Kawangware Jumapili huwezi pita hivi. Na tujafika 50.
Unapitana mpaka side moja ya manguo za watu zimeisha juu ya kupitana hiyo friction.
Tupanue Nairobi. Tupanueni Nairobi bana.
Umesema ni pipeline. Shout out to kila mtu ametune in manze kutoka pipeline.
Umeenda huko? Pipeline kuna jamu ya wasee, mnasimamanga hii side wa huku wapite kwanza. Unaona venye gari nyinyi mnasimama wasee wapite. Wakishapita ndo nyinyi mpite nao wanasimama. Watu ni wengi.
Kuna hata kuna traffic police wa watu. Huyo anaambia sasa hii group sasa mtasimama now the rest sasa mnaweza pita.
Watu ni wengi.
Watu ni wengi huko.
Filino tembea huko uone. Pipeline na Ungwaro.
Wacha hata hivyo
Tembea huko uone mambo.
unaona nyumba zao? Nyumba zao ni skyscrapers. 17th floor. Sasa unajua ukihama kuna kuanga na maduka hapa katikati. Sasa huwezi enda mpaka chini, then maji ni ya kisima. Imagine unaenda 17th floor umekuja kuchota maji ground floor. Unaona ujui.
Ni mnatupanga. We have to move on.
Don't pay attention to them. I want to jibamba, okay? That's not true. I refuse. Anyway, we move on. And WhatsApp is now testing a new feature that lets you silently leave a group chat. Now, admins will still be able to see who exits the group when the feature launches. However, other members of the group will not be notified, not notified rather. The feature could actually prevent rather awkward confrontations with other group members. How awesome is that? This is long overdue.
Wangeleta kitambo.
Tech, ndaanza na wewe, tech person, our tech guy, our tech guru. What are you thinking about this one?
I think when it comes to security, when it comes to privacy, it's paramount, and of course everybody is entitled to one, because huwezi tu niweka group from nowhere. Mazee, someone is wedding someone, mimi sijuani na Wahindi, sijuani na Wachingu, nishaekwa kwa group ra. So it's paramount for you to be able to have your own security and privacy. So that means you should leave. And the encryption that WhatsApp has put, I think this is one of the best. In fact, they should even inafaa waongezee more so that whoever wants to, I think whatever exists now is whoever wants to add you in the group, there's a link he has to send you so that you can accept, right?
No, but we do that. Like my WhatsApp, nilikuwa naongeza kwa groups mingi, I did that.
Yeah.
Like for me to come to your group, like you have to send me a link, alafu mimi ni decide what group is this?
Kama unataka.
Do I want to be part of it? Ndo ni join. Nilikuwa na join group ka tano in a day. You're just like added you, added you. Like sasa hii ni nini?
You added.
Hadi ya wasanii, I'm like, I don't even sing. Why am I here? Hata hujui nani alikuweka.
You're an influencer, so we lazima tu utaongezwe.
No. Mm-mm. No.
Lazima uongezwe sababu ya nini yako.
Mm-hmm.
Where you are in the society. But ni mbaya by the way kuingiza mtu kwa group WhatsApp na hujamuuliza.
Bila kumuuliza.
Lazima uulize msee kwanza. Kama mimi nimetoka mingi, unafungua tenje hivi ma message.
You wake up to 5,000 messages.
Eh? Unajua ukiingia kama umeweka data off, haikuonyeshi.
Mm-hmm.
Ile sasa umerelax hivi na kadata kako unataka kuingia.
But I think
Zinaingia kuingia, zinaingia.
But I'm serious.
Ah.
There's a day actually nilikuwa kwa group kama hiyo na siku ukiingia simu yako ishawahi vibrate non-stop. Hadi I thought like my phone has a problem because it was just like buzzing.
yeah.
Haiachi me. I'm like, kunaenda aje?
Group moja 200 message. Na hujafungua group ya pili.
3,000 messages.
Msee ako huko ghetto amesota bundle zake za mbao. Zimeisha sababu ya kuingia group, unaona?
Zimeenda.
Na bundle zako unaona amesoma bado.
Watu wanaangalia story hata hujui.
Hata hujui, hauna copy.
Sijui matanga ya nani, sijui na unaona hujarada.
Oh, you have no idea what's going on.
Unaona hii WhatsApp. I wish wangeka in such a way yenye si wamesema ati admin is still able to view nani ameleave. Hata hiyo wangeweka so that admin pia ati apate na bumbuazi.
Eh.
Umse alitoka lini?
Unakaa hivi, unaingia kwanza kama umeweka ile feature ya download photos automatically. Unakaa hivi
Zina
Zinaingia tu.
unaona your data bundle is below 2 MB.
ay, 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 ay. Memory. Your memory is almost
Data ni ya chwa, unaanza kusema Safaricom ni wezi, Safari si Safaricom, wewe ndo mwizi.
Ni wewe.
Unajibia na simu yako. Unaenda gallery unakuta picha zingine.
Exactly.
Nani alinitumia hii?
Hii ni nani?
Sasa hii nilitoa wapi? Like for real. Unaenda gallery unakuta kama mimi niko group fulani ya ball, unajua si watu wa ball.
Gallery imechrome.
Tuko group fulani ya ball. Sasa mimi naingianga huko, nakuta vitu Arsenal, Chelsea. Kwanza tukipigwa ni zimeingia. Nani alidownload hizi sasa? Lakini sasa ziko kwa simu, unaona?
Lakini pia hata nyinyi, why is it that you know, don't normally check on the features, the privacy features on WhatsApp?
Mhm.
Kuna hiyo feature yenyewe you can be able to use automatic whenever you're on Wi-Fi.
No, but it's automatic on Wi-Fi.
Exactly.
Sijakataa. But sasa ndio hivyo ukiingia tu on Wi-Fi hivi.
Zinaanza ting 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 ting.
Because chances are many people, including me, including you, we have Wi-Fi at home. Ndio.
Yeah.
Ukifika tu kwa nyumba hivi, the moment umeingia tu hivi, Wi-Fi
Zinaanza kukam.
Connected.
zinaanza. Unapata simu imeanza kwanza unapata ngele thing, like your phone has massive storage, lakini unapata videos nini hizo groups, unapata your phone ati sijui delete some items, your phone, you're like,
Memes. Uh-huh.
Hadi simu ina hang juu, simu imehang
why?
And
bana.
Like
something funny also, when your memory is full, remember most of the multimedia content is also uploaded on your Google Drive.
cloud.
Sasa hiyo pia imejaa.
Gmail yako imejaa. Gmail is full. Like hadi ile kuna like every phone wako na backup yao.
Exactly.
Inakuanga na limit I think 5 GB, mostly 5 ama 10 GB.
Yeah, 5G. Yes, 10.
Hiyo imejaa. Cloud ya Gmail imejaa. Uko na accounts maybe mbili za Gmail zote zime.
Aha.
You now start going through the photos and deleting. It's a lot of work. Kwanza kudelete kwa cloud is not easy. It's a lot.
It's not easy.
Na photo ukidelete photo haikusaidii. Juu photo una deleting unagundua hata hujapunguza kitu.
1 KB ni 1 KB
Hiyo ni KB, hujapunguza kitu. Inafaa udelete video.
video.
Na zenye unaona mingi zinakaa kudeletika ni photo, video sasa unashindwa hapa na du.
Anyway, so I think that's a great feature. Hapo wametujenga, by the way.
Eh.
Hapo wako poa.
Hapo wametujenga. Anyway, now we move on to another story. And a shoplifter who was recently bailed by former Nairobi Governor Mike Sonko out of jail for stealing foodstuffs from a supermarket was caught shoplifting again. And he's now in police custody at Central Police. Calvin was offered a job by Mike Sonko and given food by ex-governor and comedian YY, who helped fundraise over 100,000 Kenya shillings from well-wishers to support him. YY commented and said that people don't steal because they don't have. Since this guy was offered a job but still went ahead with his old ways. We have a video. Let's have a look.
Na zile problems zinakuwa tukue na zile problems zinakuwa unajipata kwa shida tena, kesho kesho unarudi tena kwa Kenya, unaanza kuambia wakufanyia usaidizi. Saa hizi umejipata kwa Sonko, fanya jenga jina yako vizuri. Jina mzuri ndio watu hukulia jina. Unaona? Saa zingine hata ukuwe na umaarifa aje, kama una jina mzuri utapewa kazi. Unaona? Lazima ukuwe na jina, jenga jina hapo mahali umefika, kuwa na connections, fanya kazi vile inafaa. Kama kuna siku utaiongeza, pandishwa cheo, pandishwa cheo na maisha yako yaendelee. Lakini ukirudi hapo mahali huko, sikudanganyi, tutakuwa tunarudi hapa kuchanga story nyingine. God forbid, hatukuombei hivyo, lakini ukiendelea na hiyo njia, tutakuwa tunarudi kuchanga story ingine mbaya zaidi. Unaona? Ama utaenda ndani na utaenda ndani one year ya kutolewa, na hakuna mtu atakuhurumia. Hawa Wakenya wenye wamejitolea na roho poa, hakuna mwenye atakuhurumia hata mmoja. Unasikia? Hii ni chance umepewa ndio.
So, mnataka kutuambia YY ni prophet?
Ni kiki, ni kiki.
Kiki tena.
Wewe alituma huyu mzee, alimwambia mazee ndo wase wajue mimi ni prophet.
Hapana, hiyo si.
Fanya hivi. Hebu rudi to the same supermarket. Na the same things. Ilikuwa ni unga na mafuta. The same things. Ama huyu mzee hii yake ni ya ukoo. Yeah, nadhani ni kitu iko kwa damu.
Huyu jamaa hata sijui ni mdescribe aje. Najaribu kumtafutia jina.
Unga. Mbona si ngoja.
Honestly, they gave you 100,000. Like, that's why I'm laughing.
Kai.
At first, it's so really boa Kenya wengi.
Okay.
We started talking about the economy.
Eh.
Even Baba talked about this. You remember, like,
Yes.
former Prime Minister Raila Odinga spoke about it. Akisema mse atolewe, like he should be out of jail. No one should be in prison for stealing food. Watu tukahuzunika. We even talked about this story. We were like, oh my God, he was supposed to be jailed for 1 year.
Eh,
That was very sad. Ha! Ah, bro.
Lakini sasa acha nikwambie kitu moja, Philin.
Naunga.
Mbona mnaangalianga vitu ango tofauti?
Okay, sawa, wewe tuambie basi.
Acha hii yangu pia mnaangalia.
Tuchanue, tuchanue, tuchanue.
Eh.
This is Kenya. Wezi Kenya, usiwahi danganywa. Mwizi anakuanga ana. Mwizi anaiba Kenya ni mtu ako nayo. Tunaanza na politician. Our first thieves. Wanaituibianga na wako nayo. Na waogopi kuendelea kuiba. Unataka kusema mwanasiasa hana do? Akiiba pesa ya CDF, aibe pesa ya barabara, si yako na do?
Na atarudia kuiba.
Na atarudia tu kuiba. Haya madingo unaonanga wanaiba hata huku mtaa. Mtu amepiga tu look yake fresh, anaishi poa, lakini anaenda kuiba. Mtu wao watu wanaiba na alikwambia wananga do. Ni kitu iko ndani yako, unaona?
Oh, but
Ni kitu iko ndani yako inakutuma kuiba, unaona?
It's a spirit.
Sasa nyinyi mnasemanga ni umaskini. Maskini hawaibangi. Maskini ndio wanaendelea hata kuibiwa.
speaking on that, acha tena nikwambie. Unaona story anasema watu wanakuanga wamepiga luku. It's not new, it's been there, so ladies have to be very careful. These people, they approach you, wamevaa masuti, luku ni safi, imeweza, mnaenda restaurant, mnaenda kukula, anakwambia vile, okay, so my phone sijui kwa nini nini, acha nipigie hapa mtu.
Fresh barida. Aha.
Anakuwa amekula food yako, anakuacha na bill na anakuibia simu na maybe do.
Ina happen, eh.
So be very careful because people don't learn. It happens a lot. So hiyo story yenye amesema watu wamepiga luku ndo that's true, by the way.
Si ndio?
Be careful.
Sasa alafu sisi tumeishi kwa kikitu.
Yeah.
Unajua wezi ni watu wamesoma. Kitu moja unafuka ukijua hivyo. Mwizi ni mtu amesoma na lazima ku brainwash. Tume brainwashiwa na wezi wetu wakubwa mpaka tumejua mtu ana rasta ndo mwizi, mtu amevaa vichakara vichakara ndo mwizi, na hawa wamedunga ndo wezi.
Ndio mwizi.
Sasa unajua hiyo hata ukiona mwizi amepita na suti hapa, huwezi muangalia mara mbili, unaona wewe ni mtu Respectable. Lakini sasa ukiona msee mwenye ako poa lakini hana luku, wewe huyu mwizi anaenda wapi? Unaona? So attention yenu inaangalia mtu mwenye hata si mwizi. So hiyo ni kitu tumewekwa tu Kenya. Kenya wezi, ukitaka kutafuta wezi, tafuta watu wamevaa suti. Tafuta watu wameng'ara, hao ndo masuspect.
Okay.
Usiwahi angalia mtu ati
So in short unasema nisivae suti. Mtaona mimi ni mwizi.
nasema kwa scenario, mahali kuna hiyo scene ya wizi. Unajua mahali kuna scene ya wizi, mtu hajadunga ndiye atatafutwa.
But
Yeye ndo anakaa mwizi.
Mtu hajadunga ndiye atatafutwa.
bado haujatuambia je hii story jo msee though.
Huyu msee venye alipata do.
Afanyiwe nini?
Si eti ni mwizi. Sasa venye alipata do ndiye aliendelea kukua tu mwizi vizuri. Huyu jamaa afungwe. Huyu ni mwizi like for real.
Aende tu ndani.
Aende tu because tumejaribu. At least tumejaribu. Sonko amejaribu.
Yeah,
Mi hadi mi wa Kenya mkinichangia hiyo 100K siwezi iba, hata mwezi niona ndaenda missing.
I think
Nikae tu nikule pesa yangu pole pole.
it's barely 1 month.
Unaiba nini?
I think it's just barely 1 month. 100K zishaisha.
Hata ni mwezi moja, hata siku hazijaenda.
I know.
Kwani ana spend do ngapi?
Ama hiyo story na mbamba. The fact that anaweza iba alafu mtu asimshike.
Anaweza iba. Aende kotini.
But si anajua super kuna kamera. Zama sielewi.
Hata mimi sielewi mbona okay, I'm sorry to mention, mbona wase wa super wajatutolea hizo footages venye anaiba, the way he's shoplifting. I don't understand too. Maybe there's a game being played here, I don't know.
Sasa
Ama tu inamfa, maybe it's a high.
wacha tuseme ni game. Juu jamaa hapana.
Do you know there are people who get different highs? Kuna wale watu kunywa pombe wasikie fiti. Maybe akiiba ana feel fulfilled bro, anaona today
And ako flight mode.
Una feel high na madawa ama na wizi?
na wizi inambamba.
Na wizi.
Maybe ama ni laana.
It's a ni spirit.
Bas, sasa wewe si umeua kenge.
Si ndio? Si ndio?
Hiyo ni laana.
Lakini laana yenye inakupeleka tu kwa unga na mafuta.
Mimi nimewahi ona
Mbona usiende kuiba kwa kisiagi? Unajua
unaibanga kitu yenye nakosekana hiyo time.
kisiagi, mbona asiibe kwa kisiagi? That's what I'm asking.
Isiagi ka hiyo time bana, kabla
Kisiagi imefungwa.
kabla ile time. Unajua kwa super ni ready, unaenda unachukua. Kisha unajua lazima usimame, mahindi iende pale kwa ready. Hiyo ni time wasting.
Hauna patience.
Wezi wa kuange, wezi ni watu wa idhaa.
Hauna patience.
Sawa, twende tupige mradi kama tume.
Umeenda.
Sasa
Lakini yes, si mwizi smart. Mwizi anashikwanga once hivi. Mwizi hufai kushinda ukishikwa shikwa. Yeye ni mwizi wa wapi pia yeye.
so it's like wacha tuseme
So tumeagree afungwe.
Tumeagree afungwe. Hii
Nyi wote mmeagree afungwe.
afungwe.
sasa.
Mi kwanza siwezi hurumia mwizi jo. Hata ukue beshte yangu, hata ukue mtu wetu jo, mwizi hapana jo.
All right, last one, last story. Now, Akothee, controversial Kenyan singer come entrepreneur Esther Akothee now tells cheaters to find new ways since there is no more traffic in Nairobi. While driving on the express highway, Akothee urged married women to get a year subscription for their husbands since there is no traffic on the express highway. Sai baba nani, hakuna kusema oh ati nilikuwa traffic, oh Mombasa Road. Ah, ah. Bibi yako anaenda na kulipia one year. Akothee amesema mlipiwe one year, msikuwe na excuse. Ukitoka job, you are home within 5 minutes. Do you agree?
I don't agree. Simply because Akothee asianze kutuletea hapa mashati zingine hapa. We still have some other things we need to do. It's not only traffic yenye wanga inafanya to delay tao.
So mshaanza kuchange. Mshaanza kujitetea.
Ndio. Obviously traffic peke yake. Mwanaume ni msee wa mashughuli. Sawa. Mwanaume mgani ananga mashughuli?
Wa ngoja, wewe unatoka mapema unaenda?
Unaenda kwa hao kudu.
Kudu.
Tuanze kubishania remote.
Wow.
Nataka kuona soap. Tuanze kubishania vitu kama hizo. Nataka nikuje soap yako imeisha, nini yako imeisha, uko unasinzia.
Aha.
TV ni yangu tu. Nikikuangalia wewe yuko, watu wameenda. Bas, na hivyo. Lakini sasa imagine mzae unang'ang'ania na watu hii remote. Wewe leta hiyo remote. Ah, baba, nataka kuona cartoon.
Saa 1 nataka kuona news.
Na wewe nataka kuona soap. Ona venye nakaaje. Wanaume ni watu wa kupitia tu shughuli, pitia club kidogo, piga story na wasee, pita pale base, ona watu hivyo.
All right.
Yeah.
On that note, we're going to leave it there for today. We don't have time. We literally have a minute. So, Ron, I'm going to let you send some salams and tuma salamu before we go home.
Yeah. Kama dawa. Victor, lazima nikutajange anytime bro, because I know you're always locked in. Tuko na Zadi wherever you are. I know you're in Eldoret. You're locked in always. Maze, thanks so much. Tuko na Ima, tuko na Harriet, tuko na Masi Keta, tuko na so many. Maze, it's always a village. Those people always big me up. So maze, hata mimi na big up leo and always keep it here.
All right.
Okay, gang gang manzee, mafans najua mpo. Salimikeni sana wasona Ocho, akina Justo, akina Mili, akina Sydney, akina Tabi, akina nani manzee, na Ocho, akina Eman Jiwa, wameniambia niwagote. Salimikeni sana akina Biki Spice Kenya. Wasanii pia kuna wasanii waliniambia niwasalimie, salimikeni jo.
Sitaki kuwataja, mko underground.
All right, Shalvin Imani, hi. She says she loves my voice. Oh, thank you so much.
Oh.
Wow.
When Paul, thank you so much. Kijana Mpunga, Meshak Musamali, Karis Babake Chris, Rosbashir Wero, Busia, Amos Nkuruma, we see you. Mzing Wadepo, Youth Activist Representative Kenya. I'm saying, seriously tuned. Thank you so much. I'm saying, mko sawa guys. In a minute, I will be serving you heavy. Anatuletea heavy, I think this is lunch or so, a heavy supper. You are hitting the ground, Nico, within Kanairo. Thank you so much, youth activist. We appreciate you. Famous Mbona, you're always tuned in. Beautiful. Thank you so much. All right, we don't have enough time, but Njiwa, thank you so much. Kijana Mpunga, Mwana Kilungia, thank you so much. Kalistas, we see you. And Franceline Onyango, we see you as well. A big shout out to everybody that made this show possible, and shout out to everybody for watching. Hey, Maurice, working on a Sunday, not easy, but thank you. I appreciate you. Rose, we appreciate you. Edna, Hillary, everybody that made this happen. And you guys for watching the show. Tunawapenda sana. Shout out to Joy. She didn't make it today, but we'll see her soon. Shout out to Bob Miner. Shout out to JC. Shout out to Jeanette. It's a whole team. Tunaambiaje?
Bye bye.
Enjoy your night. Have a good night. We love you so much. We're going to see you again next week.